Aliniambia, unajua maisha ni popote pale, hasa kwa watu ambao mnapendana kweli. Nilimwambia najua hilo. Akasema usijisikie vibaya kwamba mimi ndio nimekuwa wa kwanza kupata kazi na kuona na wewe uje tuungane pamoja. Sisi ni watu ambao tunapendana na siku zote tumekuwa tuna nia mamoja. Utaishi mahali ambako na mimi naishi, utakula chakula ambacho na mimi nitakula. Naamini katika umoja wetu Mungu atatubariki na tutafanikiwa. Nakumbuka nilimwambia hata mimi natamani hivyo, siku zote niwe karibu na wewe, hata kama nimechelewa kupata kazi, lakini naamini wakati utakapopata kazi utakuwa ni wakati wangu wa mimi kuweza kulipa fadhila kwa mengi ambayo umenifanyia, kwanza kunipenda na kuniheshimu na kunivumilia pia. Mengi tulizungumza. Nasema huyu ni mwanamke nampenda sana, na yeye ananipenda, na kuna vingi tunaendana naye. Yaani sisi ni marafiki tunaopatana sana. Zakayo anasema mpenzi wangu ndio mwenyeji wangu. Kweli mpenzi wangu ameanza mapambano ya maisha. Alinipeleka mahali ambako anaishi. Ni chumba tu na sebule ndicho ambacho anaishi. Nami nikaungana pamoja naye. Ni kweli nilifika hapa katika mazingira haya ambayo niliyakuta. Tulianza kushikamana pamoja na mpenzi wangu akiendelea kuuliza kazi huku na huku. Na mimi nilisema madam nimefika hapa, nitapambana na nitapata kazi kwa sababu nimesoma. Na Zakayo anasema nilipambana kweli kweli, lakini milango yangu ilikuwa imefungwa. Hakuna mahali nilipata kazi. Hata mpenzi wangu alinipambania sana kuhusu kazi, lakini sikuweza kupata kazi. Mimi niko na elimu, lakini kuna sehemu naenda kufanya interview naambiwa nitakuita, tutakupigia simu, tutakujibu. Hayo ndio yamekuwa ni majibu ambayo napokea. Miezi 6 niliweza kukaa mimi kwa mpenzi wangu hapa, nikiwa nazunguka tu kila kukicha kwa ajili ya kazi, lakini sikuwahi kupata kazi. Nakumbuka mpenzi wangu akaniambia, mpenzi wangu, wala usijali, kupata kazi kuko hivi, si unaona kwa mfano unachelewa kupata kazi, lakini siku ukipata kazi utapata kazi ya maana, na vile vitu vyako ambavyo vimechelewa vyote vitafanikiwa kwa muda mfupi kwa kazi ambayo utakuwa umepata ya maana. Najua una malengo mengi na una mipango mingi, lakini endelea kuvuta subira. Mimi nipo pamoja na wewe. Na kwa kipindi chote hiki sina kazi, yeye ndo alinipa nauli. Mimi niliweza kupanda daladala na kwenda kutafuta kazi. Yeye ndo aliweza kutafuta chakula, mimi nikala chakula. Kila kitu ambacho kilihusu fedha ni yeye ndiye aliyekuwa akinigharamia. Nasema ni mwanamke mwenye kunipenda, wala sikubahatisha katika hilo. Ni mwanamke ambaye amenipenda sana. Ni mwanamke ambaye alikuwa anatamani siku moja aione familia yangu. Lakini pale alipokuwa akizungumza kuhusu familia yangu, mimi sikuwa muwazi sana, kwa sababu najua nini ambacho kinaendelea nyumbani. Nilisema haya mambo yatakuja kujipa siku za baadaye. Madam tupo pamoja naye, tutaendelea tukutiana moyo. Zakayo anasema basi siku zilizidi kusonga mbele nami nikiishi maisha kama hayo. Unaweza ukaniona labda ni mwanaume ambaye mpenda kitonga, lakini sio mpenda kitonga, mambo yamebana. Unajua mpaka kuna kazi za hali ya chini kabisa mimi nilikuwa nikitafuta lakini nakosa. Hakuna kazi nilikuwa napata. Unajua mpaka nakumbuka mpenzi wangu akaniambia, yani baby, umekosa mpaka kazi ya ualimu ambayo kulikuwa kuna shule moja ambayo mpenzi wangu alikuwa akinifuatilia na ilikuwa ni ya private, ambayo ni sehemu kwa hadhi niliyokuwa nayo ya elimu ni rahisi sana kuweza kupata kazi, na hasa pia kulingana na mazungumzo ambayo tulizungumza kwamba mimi nilikuwa tayari hata katika mshahara ambao mdogo waliweza kunitajia. Lakini pale waliponiambia tutakupigia, ilikuwa imetoka. Hata tulipofuatilia walikuwa na sababu zisizoisha kwamba ulikuwa sio wakati wa kuwatoa ajira. Yaani sababu ni nyingi za kuumiza moyo. Nilikuwa najiuliza kwa nini? Kwa nini mimi ninakosa kazi? Hicho ni kitu ambacho kilizidi kuniumiza sana, kwa sababu mpaka ikafika miezi 8 mimi bado sijapata kazi yoyote. Nazungumza kazi yoyote, hata hizi kazi za chini ambazo za watu ambao pengine wana elimu ndogo ndogo, hata hizo pia sikuweza kupata. Lakini mwanamke huyu kwa wakati wote alikuwa pamoja nami. Yaani hajawahi kunionyesha dharau hata siku moja. Chochote kidogo alichopata alinipa na kuhakikisha nakuwa okay na kuwa na furaha muda wote. Mimi ni mwanaume, kuna wakati najisikia vibaya. Lakini wakati nilipokuwa najisikia vibaya alikuwa akiniambia usijisikie vibaya. Mimi nakuamini na naamini uwezo uliokuwa nao. Ni wakati tu. Wakati unakuja utapata kazi nzuri. Mimi sina mashaka kuhusu hilo. Na isitoshe, hata kama itatokea ukakosa kazi, tutapambana kwa sababu sisi tuna elimu, tuna uwezo wa kujiajiri pia. Ni mawazo ambayo tulikuwa tukizungumza mimi pamoja na mwenza wangu. Siku zilizidi kusogea. Nakumbuka mke wangu aliendelea pia kuhangaika kuapply sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata kazi. Na mke wangu siku moja alikuja na habari njema. Katika harakati za kutuma maombi sehemu mbalimbali, mpenzi wangu aliweza kupata kazi sehemu nzuri sana, kampuni nzuri yenye mshahara mkubwa sana. Nilifurahi sana. Lakini mimi katika zote nimefanya interview zingine ambazo sikuitwa, sijawahi kupata hata bahati ya kuajiriwa, hata nifukuzwe tu basi nimeshapata kazi. Labda nikafanya uzembe fulani nikafukuzwa, sijabahatika. Lakini huyu ni mpenzi wangu na anayefurahia haya matunda ambayo anayapata. Nakumbuka haya katika safari ya maisha yangu. Nyakati hizo zote nilikuwa kimya. Mimi nimeamua kuondoka kule nyumbani, na niliondoka na kuacha mazingira kama vile nilivyoweza kukueleza. Kwa hiyo haya ni maisha ambayo naishi na sijajua kule nini kinaendelea. Lakini nilijitoa muhanga ya kwamba mimi naenda huko, sitakubali kuoa mwanamke nisiyempenda. Na nikisema kuna siku moja wazazi wangu wataelewa kwamba hiki wanachokifanya kwangu sio sahihi. Ndugu yetu anatueleza, anaitwa Zakayo.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nanyi kidogo, jamaa FM navyoipenda. Hakika redio nyingine sijaziona, nimeona leo bora niwaambie, huenda labda nanyi mtaisikiliza mkiwa nyumbani au kwenye gari. O jamaa, FM navyoipenda.
EFM. Kidogo tu.
Ni safari ya mpendwa wetu anaitwa Zakayo, akiendelea kutueleza haya katika safari ya maisha yake. Zakayo anasema, nafasi ya mke wangu kuweza kupanda, nafasi ya mpenzi wangu kuweza kupanda kiuchumi, yani kiwango alichokuwa nacho kuongezeka, na mimi sina kitu chochote, ni kitu ambacho kama mwanaume kilikuwa kinazidi kunidhoofisha. Japo niseme wazi, mwanamke huyu hajawahi nitenda ubaya hata siku moja. Sema labda kwa sababu kwa ndani yangu naamini mwanaume ni kupambana. Mwanaume ni kuhakikisha hautulii, unapambania penzi lako, unapambania familia yako na vitu kama hivyo. Lakini mimi nimekuwa ni mtu wa kupewa, wa kupokea, wa kupokea. Sipendi hali hii. Natamani kuona nafanya kitu. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo mpenzi wangu alikuwa amepata, ambaye sasa ninamhesabu kama ni mke kwa sababu tunaishi na kupika na kupakua pamoja naye. Na hata ukinikuta naita mke wangu, naita nani, japo hatuna utambulisho ambao tumeweza kuufanya. Lakini tunaona kesho yetu ambayo tutakuwa familia ambayo itatambulika kwa pande zote na tutafunga ndoa. Japo kwangu mimi kuna changamoto ambazo naziona kule kwa wazazi wangu, lakini siogopi kwa sababu naamini katika misimamo yangu. Zakayo anasema basi mke wangu aliweza kuanza kazi. Hasa sasa hizi ni kazi ambazo ni za tofauti na mwanzo. Hizi ni kazi ambazo zina keep busy zaidi. Mshahara ni mkubwa ni kweli, lakini kazi ni nyingi kweli kweli. Na ni kazi ambazo inampasa wakati mwingine asafiri. Na sio kusafiri tu hapa Tanzania, kusafiri hata kwenda nje ya Tanzania. Mara zote mwanamke huyu alikuwa akiniambia, Zakayo, wewe ndio chaguo la moyo wangu, wewe ndiye mume wangu.
Na akiniambia umekuwa na hofu kwa sababu huna kazi. Yaani kila siku nakuona unazidi kuwa na hofu. Kwa nini Zakayo tusifunge ndoa? Nilimwambia natamani hivyo. Napenda iwe hivyo. Na nitafurahi pia ikiwa hivyo. Haya ndio yalikuwa majibu yangu. Na alikuwa aking'ang'aniza mara kwa mara kama nampenda kweli, kwa nini simpeleke nyumbani? Lakini nilimwambia mpaka nitakapoweka mambo sawa tutaenda nyumbani. Yaani nikimaanisha kwamba nikipata kazi na mambo ya kiseto tutaenda tu nyumbani, wala sijali. Lakini katika nafasi hii aliyopata kiuchumi, nakumbuka kwa kuonyesha kwamba ananipenda na kunithamini zaidi, mimi naweza nikasema kwa sehemu kubwa familia yao niliweza kuifahamu. Lakini mimi kwetu sikuweza kumtambulisha kama ambavyo nimekueleza changamoto hii ambayo naipitia. Lakini nilisema lazima ufike wakati niweze kumtambulisha mwanamke huyu kwa sababu ndiye mke wangu mtarajiwa. Ni lini, ni wakati gani? Lazima nifanye hivyo. Na isitoshe toka nimeondoka nyumbani sasa muda umepita. Sijarudi kwa sababu hakuna chochote ambacho nimeweza kukipata. Nilitamani angalau nipate kazi, niweke mambo vizuri na niweze kurudi nyumbani. Naamini hata nyumbani unapokuwa una kazi nzuri, una nafasi nzuri, heshima inaongezeka. Lakini karudi nikawa sina kitu, naondoka kama nilivyo, narudi kama nilivyokuwa nimeondoka. Niliona kama haitakuwa ina msisimko wowote. Nilifurahi sana katika mengi ambayo mpenzi wangu alinidhihirishia kwamba kupanda kwake kiuchumi sio mabadiliko yake. Yeye ni yule yule, yeye ni mwanamke bora kwangu. Na ni kweli alizidi kuwa bora kwangu. Hata aliposafiri tuliwasiliana na mengi ambayo tuliweza kushare pamoja. Nakumbuka siku moja mpenzi wangu aliniambia, mpenzi wangu, naona swala la kazi kwako limekuwa ni changamoto. Sijajua ni nini kinatokea, lakini mimi nimepata wazo. Mimi naona tujikite kwenye biashara. Na hapo nakumbuka tulishawahi kuzungumza habari za biashara, lakini tunahitaji mtaji wa kuweza hata kuweza kuanza. Na kwa sababu ile kazi ya mwanzo mpenzi wangu alikuwa akifanya ilikuwa ni kazi ya kuendesha tu maisha, lakini hii angalau inaweza ikawa na sehemu ya kuweza kusema tunafanya kitu. Tulishauriana kuhusu mambo ya biashara. Mengi tulizungumza na akaniambia, mpenzi wangu, mimi nitakupa fedha. Na hizo fedha basi zote nitakukabidhi. Na naamini na nakuamini katika uwezo uliokuwa nao. Ukijikita katika biashara, mimi naamini unaweza ukafanya kitu kikubwa. Zakayo anasema huyu ni mwanamke ambaye tumesoma naye chuo, amesomeshwa na wazazi wake, amepata kazi, amenichukua mimi mpenzi wake nisiyekuwa na kazi bado. Tumeishi kama hivi ambavyo nakueleza. Sasa mimi sijapata kazi, ananifikiria katika kuniwezesha kunipa mtaji, na atakopa fedha ambayo atanikabidhi mimi niweze kufanya biashara. Ni upendo mkubwa wa aina gani? Ni upendo wa aina gani? Hakika huu ni upendo mkubwa sana. Mimi nilimwambia, ninakushukuru kwa mengi ambayo umekuwa ukiendelea kufanya kwangu, na mimi nakuahidi chochote ambacho nimekuwa nikikueleza kukikamilisha kwenye masuala ya biashara, kufanya kwa bidii, wala sitakuangusha, na tutarejesha mkopo wote ambao tumeuchukua bila kuchelewa. Naamini unaniamini. Niliweza kumwambia mpenzi wangu na nikamwambia, lakini nataka nikwambie neno pia. Toka nimekuja huku muda umesogea, sijaweza kuiona familia yangu. Basi kabla hatujaweza kuanza mambo hayo ya biashara, mimi nachoomba tuweze kupata muda tuende nyumbani. Nafikiri ni wakati muafaka wazazi pia wakakuona, familia yangu pia ikakuona, namaanisha ndugu zangu pia wakakufahamu. Nikiwezekana tusipoteze muda, tuanze kufanya taratibu nyingine kwa ajili ya kuweza kufunga ndoa. Sijawahi kumueleza mambo mengi kuhusu nyumbani. Mimi huwa sizungumzi sana mambo ya familia yangu. Niseme hii ni sentensi ambayo iliufurahisha sana moyo wa mwanamke huyo. Aliniambia, ni kweli utanipeleka nyumbani kwenu, nitaenda kumuona mamako.
Nilimwambia kabisa utaenda kuiona familia yako, familia yangu yote. Akasema sijui siku hiyo itakuwaje, sijui siku hiyo nitapeleka zawadi gani, naona itakuwa ni siku ya furaha sana. Alinishukuru sana. Nikamwambia hata usijali, hilo lazima nilikamilishe. Haya tuliweza kuzungumza mimi pamoja na mpenzi wangu. Narudia tena, ninampenda mwanamke huyu na yeye ananipenda pia. Siamini kama nimekosea kuwa na mwanamke huyu hata kidogo, na hata mimi naamini hajakosea kuwa na mimi. Tunapendana, tunafurahiana, tunaheshimiana. Sisi ni marafiki kama nilivyokueleza toka tumetoka chuo tuko pamoja, na hata sasa tuko uraiani, tunaendelea kupambana pamoja. Mwenzangu yuko mbele, lakini huyo hajaniacha, kaendelea kunishika mpaka sasa tuko pamoja. Nakumbuka mipango mingi ambayo ilikuwepo ya kuhakikisha kwamba mtaji tu unapatikana. Mpenzi wangu aliweza kuanza kufanya utaratibu ili fedha iweze kupatikana, na kuna biashara ambayo tuliona ni vyema kuweza kuanza nayo. Mengi ambayo tulikuwa tumeshaweka mambo sawa, lakini kama tulivyokubaliana tutaenda nyumbani. Nakumbuka mpenzi wangu aliweza kupata muda, yani ruhusa ya siku kadhaa, na mimi nikamwambia huu ndo wakati sasa tutautumia. Mpenzi wangu aliniambia tukafanye shopping, tulifanya shopping. Sasa hivi mimi nimebadilika, japo sina kazi, lakini niko na huyu mwanamke ambaye kusema kweli amefanyika baraka kwangu. Kuna vitu amefanya kwangu vingi tu, kwa hiyo hata muonekano wangu umebadilika, kuvaa kwangu kumebadilika, vingi vimebadilika, nimekuwa mtu smart tu, japo sina kazi. Ukiniona unaweza ukasema huyu mtu sijui anafanya kazi wapi, lakini ni mpenzi wangu ndiye amekuwa akiniwezesha. Nguo navaa hizi kwa sehemu kubwa yeye ndo amefanya. Zakayo anasema basi tuliweza kujiandaa, tuliweza kuandaa zawadi ambazo mpenzi wangu aliandaa kwa ajili ya mama, kwa ajili ya baba. Alibeba vitu vingi kweli kweli, yani akiwa na furaha kwamba anaenda kuwaona wazazi ambao wamekuwa sababu ya yeye kuwa na furaha, maana mimi ndiye mwanaume ambaye nampa furaha, kwa hiyo ana furaha kuwaona wazazi wangu. Tulifunga safari na moja kwa moja tukafika mpaka kijijini kwetu. Nilimwambia huko ndio kijijini kwetu. Yaani mwanamke huyo yeye alichokuwa anatamani ni kuiona familia yangu. Nakumbuka tukafika mpaka nyumbani. Naikumbuka sana siku hiyo. Siku hii tumefika pale nyumbani, mtu tuliweza kumkuta baba. Na nakumbuka baba aliponiona akafurahi sana. Alikuja na kunikumbatia kwa furaha. Akasema, nakujua mwanangu Zakayo, ulikuwa umesusa, lakini nilijua tu utarudi, hapa ni nyumbani na mimi ni baba yako, hauwezi kukaa huko siku zote, utarudi tu. Mbona mwanangu umependeza hivi? Lakini baba alipotazama niko na mgeni, aliweza kufurahi pia kumuona mgeni. Akasema, umekuja na mgeni mwanangu, karibuni sana. Baba alitupokea kwa furaha sana, yani ni mtu ambaye inaonekana alikuwa ananingoja kwa hamu sana. Nilifurahi pia kumuona baba. Nakumbuka sana siku hii. Baba aliweza kutukaribisha ndani na hata nikauliza hayupo mtu yoyote? Baba akasema nipo mimi. Hamna mtu yoyote, una maana gani? Nipo mimi babako. Baba alisaidia na tukaingiza vile vitu ndani. Na kwa sababu mimi nilikuwa na kimuhemuhe kweli kweli, na baba naye namuona yeye anatamani kusikia neno. Nikamwambia baba, sijaja mikono mitupu, sijaja peke yangu, nimekuja na mwenzangu. Na nikamwambia huyu ndo yule mwanamke ambaye ndo furaha yangu, ndo mwanamke chaguo langu, ndiye mwanamke ambaye amenifanya nimekuwa hivi baba unavyoniona. Huyu ndiye mwanamke wa maisha yangu. Nilizungumza kwa hisia kwa sababu huo ndio ukweli. Baba akaniambia, mwanangu, ninakuona una furaha, ninakuona umenenepa, ninakuona jinsi ambavyo sasa hivi umenawiri. Kama mwanangu wewe una furaha, kwa nini mimi babako nisiwe na furaha? Nakumbuka baba akaniambia, sasa mimi furaha yangu ni kuona wewe una furaha, na kama huyu ndiye chaguo lako, mimi nimefurahi kumuona. Nakumbuka mpenzi wangu aliweza kupiga magoti na kuweza kumsalimia baba, na baba akaweza kumsalimia kwa heshima kabisa, akionyesha moyo wa furaha.
Lakini niseme babangu alifurahi sana kuniona. Alifurahi kweli kweli kuniona. Na nikauliza, mbona hapa uko peke yako? Akasema siko peke yangu, si unajua mishe za watu wa humu ndani wametoka. Tulizidi kutabasamu nikimwona baba akiwa na furaha kuniona, na sio kuniona tu mimi peke yangu, niliona pia akifurahia hata ugeni ambao nimekuja nao. Na nimeshamtambulisha baba, japo hajazungumza mengi, lakini nimeshafanya utambulisho. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Zakayo. Zakayo ni Mtanzania mwenzetu, anashare nasi haya ambayo amepitia katika safari ya maisha yake. Jumatatu tutaendelea mbele zaidi. Aliniambia